Huyu hapa ni baadhi ya manabii wa uongo ambaye ni baadhi ya watoto wa kiroho wa yule nabii wa uongo aliyekuwa anaitwa Michael Njoroge, yule wa Fire Gospel Ministry ambaye alikuwa Nairobi City Cabanas katika taifa la Kenya. Na huyu ndiye alikuwa amefunguliwa branch ya Michael Njoroge, hiyo ya kanisa ya manabii wa uongo mahali panaitwa Meru. Kwa hivyo hiyo kanisa ikawa imefungwa baada ya Michael Njoroge alikuwa amekuwa exposed kwa NTV na Muhammad Ali. Hizi wale wanaweza kumbuka Muhammad Ali wakitoa au wakifichua vile Michael Njoroge alikuwa anafanya unabii wa uongo. Hiyo ni miaka ya zamani, ni kama miaka 10 sasa, 10 years plus. Kwa hivyo huyu anayejiita Prophet Itiri ni mtoto wa kiroho wa Njoroge na ndio baadhi ya manabii wa uongo ambaye wamevuma sana katika mji wa Eldoret, mahali panaitwa Langas, na mara mingi huwa anajiitanisha sana na Ezekiel ili watu ambaye wanamjua na kumwamini Ezekiel wakiona anaitanishwa na yeye, pia yeye watu wamwamini. Lakini maandiko yanasema hivi, utawajua kwa matunda yao. Kwa hivyo nataka nikuonyeshe baadhi ya picha na utaingia kwa hizi akaunti zake 4 ama 5, uangalie vile anatoa unabii na vile anafanya ushirikina online. Utaona vile Njoroge alivyokuwa anafanya zamani ndivyo watoto wake hawa wa kiroho wanafanya saizi. Na ndio utaona wakati nilianza kutoa au kufichua siri ya manabii wa uongo, maana nilikuwa baadhi ya manabii wa uongo. Utaona aliingia kwenye comment section na anaanza kutukanana sana. In fact, ukiingia kwa comment section yangu uone watu wenye wanatukanana, kama sio nabii wa uongo, ukiingia kwa account zao utaona ni mtu ambaye anafanya kwa kazi kwa kanisa fulani, na hiyo kanisa ni ya hao manabii wa uongo. Kwa hivyo sasa wametumwa kwenye social media, wakati wamesikia vitu ninayofichua, waje sasa wa counterfeit. Lakini hii najua sio vita ya mwili, ni vita ya roho. Maana imefika masaa Mungu anataka kanisa ifunguliwe kutoka kwa deception. Ebu angalia picha nyingine, utaona kanisa yake na bana yake pale kando, utaona inaitwa New Life Prayer Center Langas, hiyo ni Eldoret. Hapa utaona akiwa anasalimiana na Ezekiel wakati Evangelist Ezekiel anafanya mikutano. Sasa lazima wachungaji wanakuja, yeye sasa anakuja pale na anahakikisha wakati wachungaji wanakuja ile wanapewa introduction, wasimame wasalimie watu. Maana mchungaji akija kwa mji fulani huwa ana collaborate na wachungaji wa hiyo mji ili wasaidiane kazi, au wengine wanatoka sehemu tofauti, wachungaji wanakuja kwa ajili ya kumsupport ama pengine kwa ajili ya wao pia kupokea baraka kwa hiyo mkutano. Sasa trick ambayo anatumia ama ukora ni anakuja kwa hiyo mikutano za Ezekiel, alafu sasa wakati wachungaji wanapewa nafasi ya kusalimia watu dakika moja, hapo sasa picha inachukuliwa, na unajua iko live wakati mwingine. Sasa anaenda anachukua hiyo picha anaiweka kwa akaunti zake, na kwa hivyo ukiwa unamfuatilia utaona ni mtoto wa kiroho wa Ezekiel. Lakini unaweza ukajua mchungaji na mtoto wake wa kiroho kulingana na mtiririko wa ibada na ile roho inayeongoza huyo mchungaji. Kwa hivyo unajua Ezekiel, wale wanamjua. Nataka uangalie hizi picha uniambie kama inahusiana ama kuko na roho au inakaribiana na roho ambaye Ezekiel ama huyo mtumishi wa Mungu Ezekiel anakuanga nayo. Kwa hivyo nazungumza ya mambo yote ndio ukuwe na muda, ingia kwa hizo account kwenye TikTok na kwenye Facebook. Utaona pia manabii wengine wa uongo ambaye ni marafiki yake. Ujue sasa the birds of the same feather they flock together. Utajua manabii wengine wengi wa uongo na vile wanavyotumia uongo kudanganya watu na vile wanalipa watu kutoa unabii wa uongo.
Hapa utamuona anafanya mkutano na anaweka katika bana ama flyers. Unaona picha ya Ezekiel, kuna mwizi na mkora mwingine hapo anaitwa Wiseman, wanaitwa Sia, wanajitanga majina ya sifa, na utaona anajiita ndio host Prophet Itiri. Sasa angalia prophet vile amevaa. Wewe tu hata kama hauna roho wa Mungu ndani yako, sasa tumia akili ya kuzaliwa. Na ikiwa kuelewa mambo na kuambia ama kuiona itakuwa ngumu, omba na Jeremia chapter 33 verse 3. Maandiko yanasema, niiteni nami nitawaitikia, nitawaonyesha mambo mazito magumu ya siri msiyo yajua. Angalia picha nyingine kama hii. Angalia sasa, huyo ni nabii wa uongo vile anajitanisha na Ezekiel. Angalia vile ameweka vitu kwa kichwa. Angalia vile anaonyesha fedha akiwa amezishika. What is it for? Angalia yale mashambala na vitu amevaa kwenye mikono. Angalia chain zile amevaa kwa shingo. Na uangalie hiyo chain, hiyo cross, hiyo sio ile ambayo watu wanatumia kwa kanisa. Mtawajua kwa matunda yao. Enda fanya uchunguzi kuhusiana na hiyo chain, utajua ni ile ya occultic. We angalia hapo kama utaona mtoto wa kiroho ambaye Ezekiel amelea anaweza kuwa anafanana au anakaa vile huyu anakaa. Angalia macho yake vile amekata yale nywele ya macho. Angalia hairstyle. Huyo ni prophet. Na nilikwambia utajua manabii wa uongo vile huwa wanajipackage. Ukiangalia tu mtu vile amekaa, mitindo ya kidunia, jua that's a false prophet. I have been there. Hata wakati Michael Njoroge alikuwa anakuwa exposed Cabanas miaka kama 12 imeisha, nilikuwa huko City Cabanas, na huyu ndio baadhi ya watu walikuwa wamelipwa, wamepewa pesa wapatie huyo msichana anaitwa Mwende, lakini walienda wakalewa nayo, wakafanya naye raha na starehe. Kwa hivyo wakati ilifika ni masaa ya kulipana, hawakulipa huyo msichana vile inastahili. Kwa hivyo huyo msichana akawa amefanya kazi na hajalipwa. Kwa hivyo akaenda akawa expose. Huyu alikuwa kijana wa mkono wa kutafuta watu wa kulipwa. Mtawajua kwa matunda yao. Kiburi, kujiinua na kujionyesha. Ukisoma kitabu ya Mathayo 6 mlango wa 6 hadi 11, maandiko yanasema wakati mnaomba muende kwa chumba zenyu za siri. Na ukiteremka maandiko yanasema msiwe kama wanafiki, maana huwa wanaomba ili waonekane. Sasa angalia, huyu ni kuomba anaomba. Sasa wanapiga mapicha watuonyeshe alikuwa mahali maombi. Na ndio wale wanamfuatilia waone nabii wao, huyo nabii wa uongo ako mahali anaomba. Huwa wanataka kujiportray, kujionyesha, kuonyesha utakatifu. Mfano mwingine utaona ni huo, wanapenda kujionyesha sana. Sasa nikuulize ile swali ambaye ni ya kuelewa akili ya mtu tu. Kulingana na wewe, unaona nabii ati amepiga picha akiwa ameshika pesa, ni nini anaonyesha ama inaashiria nini? Sasa hapa ni wanapiga mapicha ili watu waone ya kwamba walikuwa mahali wanaomba. Mtu yote anayejionyesha akiomba ama akifunga, hiyo ni tabia ya wale watu ambayo wanaitwa wanafiki, hypocrites. Hapo utaona anavaa kama Ezekiel ili watu wanajua Ezekiel, wakimuona waamini ni mtoto wa kiroho wa Ezekiel. Ingia kwa hizi akaunti zote utaona vile Njoroge alivyokuwa anafanya. Sasa hawa ambaye ni watoto wake wa kiroho wameenda zaidi. Sasa wameenda mpaka wanaekea watu uchawi wakitoa kulipa sasa watu, yani wameharibu sasa kuliko zaidi ya Njoroge. Ingia kwa hizo account utaona na utajua mambo mengi kuhusiana na manabii wa uongo, na nikuwekee video kidogo hapa ambaye alikuwa mlevi akijifanya anatabiria watu.